Natamani mtu wa Mungu ajue si tu tumeitwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini tumeitwa pia kufanya kazi pamoja na yeye. Mungu anatafuta watu maabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio jumla ya mambo yote. Tunafanya kazi pamoja na Mungu ili kumtafutia watu wapate kumwabudu yeye katika roho na nini, pamoja na sisi ambao tunamtumikia. Naposema pamoja na sisi, haina maana kwamba ni sisi tu wachungaji, wazee, mashemasi, viongozi wa idara. Hapana. Kila mtu aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu kwa namna moja au nyingine. Bwana asifiwe sana. Ukiona kiungo chochote katika mwili usifikiri hakina kazi, hata kama kisimama tu, lakini kina kazi kubwa. Mikono haiwezi kusema nyie masikio mbona mmesimama tu, mmekaa tu, hamfanyi chochote tu, sisi ndio tunafanya kazi peke yetu siku zote. Tunalima, tunakusanya kuni, tunawasha mkaa, tunafanya kila kitu, tunamenya mahindi, tunafanya shughuli nyingi tu, tunapika, tuna shughuli nyingi. Nyie tu mmesimama tu. Masikio nayo pia yana kazi yake. Yanazuia sauti tu iliyokuwa ipitilize, inafanya nini? Inaingia. Kwa hiyo huwezi kudharau hiyo kitu. Liko tu limejengwa hapo, liko hapo. Kwa hiyo sije kumuona mtu tu yuko kanisani ukamwona tu kama vile hana kazi. Hapana. Kuna kitu anakifanya kikubwa ambacho akikosekana mtu yule, kile kitu, ule mwili wa Kristo unafeli. Kanisa linafeli kwa namna moja au nyingine. Huwezi kuilaumu pua imesimama tu hivi imening'inia na matundu mawili. Wewe umening'inia tu hapo. Ikizibwa, ikiondoka pale, mwili mzima una collapse, kwa sababu ndio pua inaruhusu hewa kufanya nini? Kuingia. Yaani wewe usione tu hivyo. Chochote unachokiona katika mwili wa mwanadamu kina kazi yake. Na ndivyo ilivyo katika mwili wa Kristo. Tunaamini kwamba wale wote waliompokea Yesu Kristo wako kanisani ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo wana kazi fulani, hata kama hutafanya kazi kama ya fulani, lakini kuna kazi yako ambayo Mungu amekuitia. Ndio maana amekuchomeka hapo katika mwili wa Kristo. Una faida yake, una msaada mkubwa, wewe ni wa thamani sana. Huwezi ukadharauliwa. Na yule mwingine ambaye anafikiria kwamba ni wa muhimu sana, kumbe pasipo yule pia yeye hawezi kufanya ile kazi vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa tamani kufanya kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Tamani kufanya kazi pamoja na nani? Hebu fungua pale kwenye Yohana sura ya 9. Kabla ya kusoma huo mstari, samahani kidogo, tusome waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. Anyway, tuanzie tu hapo. Waraka wa tatu wa Yohana mstari ule wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 5 nadhani.
Sura ya kwanza mstari wa 5, ni sura moja tu. Mpenzi, kazi ile ni ya nini? Ya uaminifu watendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu, kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao, ili tuwe watendakazi pamoja na nani? Pamoja na kweli. Tukisema pamoja na kweli, kweli ni pamoja na Mungu mwenyewe, ni pamoja na Kristo. Mimi ndimi kweli, njia ya kweli na uzima, si ndio? Mungu ni kweli. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni pamoja na Mungu. Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao ili tuwe watendakazi pamoja na kweli, yani pamoja na Kristo, pamoja na Mungu, maana Mungu ndiyo mkweli na kadhalika. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni leo. Ninaomba Roho wako Mtakatifu ambaye imekupendeza aweze kusema na sisi, atujalie pia kuona, kufahamu na kuelewa hayo ambayo Bwana umeandaa kusema na sisi. Wote ambao tumekuja hapa, ninaamini Bwana tuna njaa, tuna kiu, tunatamani kusikia kutoka kwako. Tuna shauku kusikia kutoka kwako, tushibishe, tuwe na nguvu ya kutembea katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Ndugu zangu wapendwa, ni kwamba sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu. Kwa maneno mengine, tunapaswa kuona fahari, fahari kubwa kwamba tunamtumikia Mungu, tunafanya kazi pamoja na Mungu. Kama vile ambavyo ukiajiriwa katika kampuni kubwa inayoheshimika katika nchi, unajisikia fahari kufanya kazi katika kampuni hiyo au katika wizara hiyo au katika idara hiyo. Wangapi ambao wanapenda kufanya kazi benki CRDB? Hata ukiwa tu mfanyakazi wa pale tu, hata mfyagiaji tu, umevaa kale ka uniform, niko CRDB bwana, kwa sababu kuna hela, kuna marupurupu kibao, si ndio? Unaona fahari uko benki, watu wako wasafi, panapendeza, panalindwa, pana hela, si ndio? Au unaona fahari wafanya TRA. Lakini kuna makampuni mengine au mashirika mengine ya aibu hata kusema mimi niko tu mtumishi wa serikali. Si ndio? Dara zingine ni mambo magumu kweli kweli, huwezi hata kusema niko halmashauri ya mji, niko manispaa. Uko wapi? Niko tu ni mwajiriwa wa nani, kumbe uko kwenye choo cha kulipia. Unaelewa? Sawa, umeajiriwa kweli, lakini wakati mwingine unaogopa hata kusema niko chooni. Sawa, ni ajira nzuri, unapata hela. Naona. Sasa kwa nini watu hawaoni fahari wanapomtumikia Mungu? Ni kama aibu fulani hivi. Sasa unapoona aibu kumtumikia Mungu, hiyo imewekwa na shetani. Anataka usiwe active. Anataka usimtumikie Mungu huyo unayemwabudu kwa kiwango cha juu, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa moyo wako wote. Hataki. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wakati mwingine unakacha tu, unajificha au hujitokezi. Kwa maneno mengine, kumtumikia Mungu ni kama vile kujidhalilisha. Kufanya kazi pamoja na Mungu ni kama vile aibu fulani hivi. Ni tatizo kubwa sana wapendwa. Na hiyo ndio imetufanya tuwe hivi tulivyo. Unaona aibu kwenda kumtia moyo mtu ambaye amerudi nyuma au ambaye ameokoka hivi karibuni. Unaona aibu, hiyo kazi bwana, hiyo ni ya mchungaji tu peke yake. Lakini si ya mchungaji peke yake.
Ni ya kila Mkristo ambaye yuko katika kanisa, si ndio mwili? Sikio likisikia hapa, mwili wote unakuwa active. Sikio limesikia, ubongo umepokea. Ai, jambo hili nimeambiwa kuna mgonjwa hospitalini. Ubongo unaamurisha miguu twende hospitali kumsalimia yule mgonjwa. Miguu inaamurisha, unaenda hospitalini government. Njiani macho yanaona matunda, ngoja nimchukulie matunda hapa. Mkono unatumbukiza mfukoni, unatoa pesa, unagawa. Mwili wote unashirikia na akili yote inampelekea mgonjwa yule chakula, inampelekea matunda. Mwili wote unashirikishwa kwa sababu umesikia fulani anaumwa. Sikio limepata information, ubongo ukawa active, unatuma sasa kitu fulani kifanyike. Sikio liposikia, moyo ukaashiria, naijua kweli, wacha nimtembelee mgonjwa, nisije nikaambiwa nalikuwa mgonjwa hukuja kunitazama. Unakumbuka, si ndio? Moyo unakumbuka, nilishafundishwa, nilishasoma, nilishahubiriwa. Yesu siku moja atakwenda kuwabagua watu kama kondoo na mbuzi. Atawaambia wale walio mkono wa kulia, njoni ninyi mliobarikiwa, ambao umekwisha kuwekewa ufalme wa Mungu tayari, kwa sababu nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Kwa hiyo unaposikia tangazo kwamba fulani mgonjwa, tayari ubongo unapokea, masikio yanapokea, unaleta moyoni, moyoni unakumbuka lile fundisho au lile agizo, unaamua kuact. Miguu twende, mkono ingia mfukoni utoe pesa, macho matunda ndio hayo, chukua peleka. Mwili wote umeshirikishwa, unaenda kumhudumia yule mgonjwa. Sasa hapo unakuwa wewe ni mtumishi au ni mtendakazi pamoja na nani? Pamoja na Kristo, pamoja na kweli, pamoja na Mungu. Sasa leo utakuwaje Mkristo uko kanisani ufanye kazi pamoja na Mungu, ufanye kazi pamoja na kweli? How comes? Alafu bado unajidai kwamba naenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Labda mbingu ile iko Morogoro, kuna kijiji fulani kanaitwa Mbingu. Sijui kama umeshawahi kusikia hiyo. Iko Morogoro hapo Mbingu. Labda kama utaenda hapo upate plot ya kuishi. Lakini kama ni ile, lazima ufanye kazi pamoja na Mungu. Mungu hajatuleta hapa tukae tu tunaburudika na pambio hapa tunadundika dundika kila siku hapa. Ametuleta hapa duniani ili tutumike pamoja naye. Ametuchagua kwa makusudi hayo. Katika Warumi ile sura ya 8 anasema hivi. Haleluya. Mstari wa 28. Warumi 8:28. Nasi twafanya nini? Twajua ya kuwa katika mambo mangapi yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Mfano wa mwana wake sio sura, bali aina ya tabia, characteristics, aina ya tabia, mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Ndugu wengi waliozaliwa na baba moja na mama moja, DNA yao inakuwa ni moja, hawezi wakatofautiana hata siku moja. Sasa leo inawezekanaje kama kweli tumezaliwa na Kristo mara ya pili tumeokolewa, inawezekanaje tukatofautiana DNA? Nikisema DNA si mnaelewa? Inawezekanaje tukatofautiana vinasaba? Haiwezekani. Ametuchagua na tumeshakiri kabisa kwamba tumeokolewa na Mungu na tupo kanisani, tumebatizwa katika maji mengi na tunasali kila siku Jumatano, Ijumaa na Jumapili, na saa zingine makongamano au semina. Ni kama vile tuna mwelekeo mmoja. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima tuwe na tabia moja, tuwe na lengo moja. Labda yule ambaye hana lengo moja na sisi, maana yake ni kwamba ni msaliti automatically, yuko pale ana jambo lake ambalo amekuwa implemented na shetani.
Kama vile Yuda aliyekuwepo pale, lakini alikuwa ni mjumbe wa shetani, lakini yuko katikati ya wanafunzi. Na pia ana nafasi kubwa tu kanisani. Anatunza fedha. Lakini tayari ni mjumbe wa Ibilisi. Na Yesu alikuwa anajua huyu ndio mjumbe wa shetani, na alikuwa anajua. Sasa labda kama uko hivyo, anyway siwezi kukatalia. Kama Yesu mwenyewe alikuwa na watu wa jinsi hiyo, sembuse sisi hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tusione fahari ya kumtumikia Mungu? Kwanza muda wenyewe umeisha. Kwa taarifa yako, sasa hivi ukweli ni kwamba dunia haipo. Haipo. Haipo, wapendwa, haipo. Kwa wale ambao wanapenda mpira, dakika 90 zimeshaisha. Huwa kuna dakika za huruma ya refa. Zinaweza kuwa dakika 3, 4 au 5. Huruma ya nani? Ya refa. Ijapokuwa katika zile huruma ya refa huwaga wanafungaga pia mabao. Wanaweza wakashindia hapo. Ukweli ni kwamba sasa hivi tunaingia tu kwenye huruma ya refa. Huruma ya Mungu tu. Labda Yesu analia, kwa sababu hata sasa hizi unajua Yesu anatuombea. Si mnaelewa hiyo? Hata sasa hivi Yesu anatuombea. Inawezekana labda ndio anayezuia. Baba, hebu ngoja kwanza. Usiruhusu parapanda ilie. Maana sioni mtu. Watu wanataja jina langu lakini wana mawazo yao tofauti. Watu wanajaa makanisani lakini wana agenda zao tofauti. Watu wako wanaitwa Wakristo. Kwa nje wanaonekana ni watu wazito, lakini hamna kitu chochote rohoni. Majina makubwa ambayo hata hayajawahi kuwepo kwenye Biblia. Professor, doctor, holder wa PhD za theolojia, masters za theology, diploma, degree za theolojia. Angalia sasa aina ya makanisa walionayo. Hakuna kitu chochote ambacho kimehamishwa kutoka duniani. Chuki ni pale pale, wivu ni pale pale, uchoyo ni pale pale, ubinafsi ni pale pale, matakataka yote ya mwilini ya duniani yako pale pale. Sasa faida yake nini? Kuwa na majina makubwa hivyo, kuitwa watumishi wa Mungu, na kuwa na miradi mikubwa ambayo inaonekana ni ya kiroho. TV, radio, FM yanahubiri maneno ya Mungu, lakini hakuna badiliko lolote katikati ya watu wale wanaosikiliza au wanaohubiriwa. Faida yake ni nini? Ila kimwili ndio project zinaendelea. Watu wanafungua mashule, watu wanafungua mahospitali, miradi mpaka wanasema hey, kweli hili ni kanisa. Lakini kweli ya Mungu iko wapi? Watu hawafanyi kazi pamoja na kweli, pamoja na Mungu. Wanafanya vitu vyao binafsi na kutangaza majina yao binafsi badala ya jina la Yesu liwe juu kuliko majina yote. Sisi tu watenda kazi pamoja na Mungu, wapendwa. Uone hiyo fahari, sikia fahari kumtumikia Mungu. Ndio maana wale mitume wa kwanza au wale wanafunzi wa kwanza walikuwa na uawa bila shida. Wanajua huu pia ni utumishi. Hii ni ajabu. Mtu anawezaje kuuawa huku anafurahi, anashangilia ndani ya moyo wake? Anajua hii pia ni dhabihu, ninayatoa maisha yangu. Mungu atusaidie sana. Huu si wakati wa kuchezea. Unajua wapendwa, ninapoangalia hivi, wakati mwingine najifikiria labda kwa sababu ya uzee au nini. Hivi kweli saa hizi mtu umekaa kanisani miaka mingi bado huna uwezo wa kujua mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Bado huna uwezo kabisa kwamba sasa hivi kumpendeza Mungu ni pamoja, si kusema kwamba mimi nimeokoka, mimi sinywi pombe, sijui nini. Ni pamoja na kuheshimu taratibu ambazo tumejiwekea. Ishu tu ya kuwahi ni mgogoro, mpaka utaingia kaburini unachelewa kanisani. Kweli imekuwa ni mgogoro, alafu wanaona tu ni kitu kidogo. Kwa Nini usiheshimu tu kwamba saa 10 hii? Labda uwe na dharura ya ajabu ambayo imelazimika mwili wako kushughulikia hilo jambo, lakini rohoni uko pamoja na wale watu kanisani. Inaweza kuwa once by while, mara moja, mara chache sana. Bwana asifiwe sana. Hata usipokuja kanisani ni mara moja, mara chache sana, kwa sababu ya muhimu. Dharura imetokea kweli, ni dharura. Kwa mfano mke wangu hapa akuja sasa hivi, nilipofika tu mimi asubuhi nikalala kidogo hapo, nimepumzika, kufika kwenye sahani akaniambia, baba, kuna msiba hapo jirani yetu hapo mtaa wa pili. Mimi naenda kwenye msiba. Wameenda hapo, mwili ukaletwa. Ndio nimeacha bwana process za kuaga ule mwili. Sasa mimi nikasema hata mimi nisiende huko kwanza. Nitakuja kwenda tu baadaye wakishaga mwili. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo kama hayo yanaweza kukuzuia. Lakini sio kila siku wewe ni mtu wa kuchelewa tu ibadani. Kila siku huna sababu yoyote, kila siku. Moja hiyo. Alafu kuna mambo mengi wapendwa. Na unajua kabisa, si kwamba uelewi, unajua kabisa hili jambo ni zuri kufanya, hili jambo ni zuri kufanya, hili jambo ni zuri kufanya, hili jambo ni la kibibilia, hili jambo Yesu ameagiza, hili jambo lazima watakatifu tulifanye, na hili na hili na hili. Lakini mtu tu hafanyi na huku anajua. Mtu hafanyi na huku anajua na anaelewa, lakini hafanyi. Kwanza mtu huyo haelewi, alafu hajipendi. Hajipendi. Hajipendi kabisa. Wapendwa, tunapaswa kumtumikia Mungu. Si wakati wa kucheza. Bwana asifiwe sana. Tuwe wafanyakazi pamoja na Mungu, pamoja na kweli. Haya, katika Yohana sura ya 9, pale ambapo nilikuwa niwaambia kwamba tufungue hapo mara ya kwanza. Yohana sura ya 9. Au tuanzie ule mstari wa 4. Sema hivi: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni nini? Ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nini? Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. As far that I'm in the world, I'm the light of the world. Wakati wote ninapokuwepo duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa kuna wengine wapo duniani ni giza, wanaleta giza kwa watu, ni makwazo matupu. Jamani, hivi mnanielewa ninavyozungumza? Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Alafu baadaye akasema kwamba na ninyi pia ni nini? Ni nuru. Sasa yeye anasema kwamba wakati wote ninapokuwepo hapa duniani mimi ni nuru. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na sisi pia ni nuru ya ulimwengu wakati tupo hapa. Tutakuwepo hapa kwa muda fulani, hatutaishi milele hapa kama Yesu ambavyo hakuishi milele hapa katika mwili wake. Ni nuru ya ulimwengu. Sasa sisi hapa ni nuru kweli? Ni nuru. Tunamulika, tunasaidia watu. Maana nuru inafanya watu wajue, watu waone, watu wafahamu. Nuru. Ikitokea mvua zinanyesha usiku, umeme umekatika ghafla, ni giza kweli kweli, huwezi kuona hata dirisha liko wapi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukichukua kasimu unaanza kubonyeza moja, unatafuta tochi, giza lote kubwa, giza nene limejaa chumba kizima, bonge la giza. Ukiwasha tu tochi kasimu, giza linafanya nini? Yaani giza ni dhaifu, hujawahi ona. Mwambie jirani yako, giza ni dhaifu, hujawahi ona.
Alafu nguvu za giza ni dhaifu mno kuliko unavyofikiria. Nguvu za giza. Wengine wanajua nguvu za giza, yeye jamani, nguvu za giza. Nguvu za giza ni kitu dhaifu kuliko unavyofikiria. Hata njiti ya kiberiti tu chwa, giza linafanya nini? Lilikuwa limejaa chumba kizima, liko hivi. Mpaka unaogopa sijui nifanye. Lakini ukiacha tu njiti ya kiberiti linahama haraka sana. Ikizimika tu linarudi. Ndio maana leo mtu aliyeokoka leo anaweza kukemea pepo likatoka. Giza, nguvu za giza hazina uwezo, hazina afya. Amini hayo nayokuambia. Amini hayo nayokuambia. Nguvu za giza hamna kitu. Hata wale wanaomtumikia shetani, yani wana hasara hujawahi ona. Hawajakutana na mtu aliye na nuru. Aliye nuru, muda akiwepo duniani ndio nuru. Hajakutana na mtu huyo. Unawatesa watu wale tu ambao hawako katika nuru ya kweli, wako 50-50, wako huku na huku. Hey, mimi ni mchawi, nawatesa walokole, nawatesa na wagandamiza, na wakalia, wanaenda kulima mihogo usiku, na wafanyisha hivi na hivi. Hey, nawaonea. Unawaonea kwa sababu hawajui. Wako 50-50 kwa Yesu, hawajatoa maisha yao 100% kwa Mungu. Nguvu za giza hamna kitu. Bwana asifiwe sana. Kabisa nawaambia. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa kama na sisi tulishaambiwa ninyi ni nuru ya ulimwengu, sasa unaogopa nini? Lazima tuactivate ili nuru ile ipate kuwa msaada kwa watu. Maana nuru yenyewe kama nuru haijisaidii yenyewe, nuru inawasaidia wengine. Mnanielewa? Haleluya. Maana jua linawaka ni nuru, lenyewe tu linateketea. Kwa wale ambao wanafahamu chemistry au biology na physics, unajua jua ni nini? Ni mkusanyiko wa hewa, gesi mbalimbali, nitrogen na vitu vingine viko huko, vinateketea miaka yote na haziishi. Hizo gesi zinawaka kutoka hapa mpaka kule ni maili milioni 93. Milioni 93 ni sawa sawa na kilomita milioni mia ngapi? 100 na kitu kutoka hapa mpaka kwenye jua. Bwana asifiwe sana. Lakini joto lake linafika mpaka wakati mwingine tunajificha kwenye vivuli vya mti. Lakini lenyewe lipo tu, liko tu limekaa. Dunia ikizunguka ndio inatengeneza usiku, ikija huku inatengeneza mchana, ikija hivi inatengeneza usiku, ingine mchana. Hasa kila kitu kinafaidika, miti, maji, sijui nini, ndege, wanyama, kila kitu kinafaidika na jua linaloteketea. Kwa hiyo ina maana kwamba kama mtu upo wewe ni nuru, kwa kuwepo kwako unakuwa baraka kwa watu. Lakini wewe unaweza ukateketea. Kama Yesu Kristo alivyosema kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, lakini kwa kuwepo kwake watu wanaponywa, watu wanafufuka, wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, pepo zinatoka, lakini yeye anateketea, hana msaada hata moja, mpaka kafa msalabani. Lakini niitwa nuru ya ulimwengu. Sasa tunapoambiwa Yesu Kristo ndio mzaliwa wa kwanza, sisi ni wadogo zake, maana yake ni kwamba the same, tufanye kama Yesu alivyofanya. Ndio maana wale wenzetu wa kanisa la kwanza, wale mitume, Biblia inasema kwamba wana historia kanisa inasema kila mtu alikufa kwa kifo cha staili yake. Mtu mmoja tu aliyekufa kifo cha kawaida akazikwa ni Yohana aliyeandika Ufunuo. Lakini kabla afe walimtesa, lakini hakuteseka. Na kwa nini hakuteseka? Mungu alikuwa na makusudi naye. Lakini wengine walikufa vibaya mno, bila heshima yoyote, anasulubishwa miguu juu kichwa chini. Petro, akina Mathayo, Ethiopia, Addis Ababa alipigwa mawe akafa kama mwizi. Mathayo huyo aliandika Injili ya Mathayo. Tomaso yule ambaye alikuwa na imani alichinjwa India, akachunwa huku mzima mzima anachunwa, kafa. Wengi tu. Wengine walitupwa kwenye minara akasukumiwa kule akafa. Walikufa kama vifo vya aibu, lakini kumbe ilikuwa ni damu ikimwagika Inaleta wokovu. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi tutakwenda kumtumikia Mungu vipi wapendwa? Tumshukuru Mungu sasa hivi katika nchi yetu ya Tanzania serikali haina dini, watu wake ndio wana nini? Ndio wana dini. Hatuna athari kama za mashariki ya mbali, kama kule Iran au kama kule Iraq au kule Saudi Arabia, Lebanon, sijui wapi kule. Hatuna athari kama za watu wa kule, kama kule China, kama kule Urusi, Mongolia, ya mataifa yule kule ambaye hawamtaki hata Yesu. Hawamtaki hata Yesu, hawataki kusikia habari za Biblia. Hawataki kusikia habari za mtu anahubiri. Ukionekana tu unakufa. Sasa hapo ndipo Mungu huwa anawatokea watu katika maono. Anasema nitajikombolea watu kwa uwezo wangu mwenyewe. Juzi hapo ni mtoto wa mfalme wa Kuwait au ni mfalme wa Kuwait? Wangapi walisikia hiyo habari? Mfalme wa Kuwait au ni mtoto wa mfalme wa Kuwait? Wangapi wamejisikia hizo shuhuda? Ni nani? Aliokoka. Mfalme mwenyewe wa nchi ya Kuwait alitokewa na Mungu. Usiku Kristo akajitokeza katika ndoto. Akajitokeza akaanza kuzungumza naye. Baadaye akajitokeza live anazungumza naye. Sio huyo tu, kuna binti wa mfalme wa Saudi Arabia. Nako pia Yesu alimtokea. Watu wengi wa sasa hivi wanatokewa na Yesu mwenyewe anajikombolea kwa mkono wake. Maana sisi tunaogopa hata kuwaendea kuwashuhudia, tutachinjwa. Tunaogopa wapendwa, tunaogopa. Hatuna ubavu huo wa kuyatoa maisha yetu kwenda kuwashuhudia watu kama wale. Hata ukikutana na mtu asiye na imani kama ye kwetu hapa, tunaona kama vile ni kumkosea heshima. Tunazungumza kwa hekima hekima tunatoka. Lakini kuna watu ambao wametoa maisha yao ili wafike huko, wamekuwa nuru iwe msaada. Niupe tu mfano mdogo. Wangapi wanamfahamu Samuel Kengera? Samuel Kengera saa hii tunapozungumza hivi yuko Mafia. Mafia ni kisiwa cha wale wa ndugu zetu watupu Waislamu. Saa hii tunapozungumza yupo. Lakini ni nuru. Anapenya, anaingia, anavaa kibarakashia, anavaa kanzu, anavaa ile nini ile lile la kufunga huku juu linaning'inia nyuma. Anaingia msikitini, anasali, Kengera anasali. Lakini katika jina la Yesu Kristo, haleluya Bwana Yesu. Anatoka pale, ana wanafunzi wa siri. Wa siri, anawafundisha maneno ya Mungu, lakini saa 7 ikifika wanaenda wote, saa 11 wako wote, saa 10 wako wote, saa 1, saa 2 usiku wako wote. Alhamdulillah, astaghfirullah, wanatembea wote. Lakini wale watu wanajikusanya kwa sababu wameona nuru. Watu wanaokoka, ila pia wana hofu ya kuuawa kulingana na aina ya imani walionayo. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa, tufanye kazi pamoja na Mungu. Tuone fahari ya kumtumikia Mungu siku zetu ambazo tuko hapa duniani. Na kwa nini unayasikia maneno haya? Kwa sababu Mungu anakutaka umtumikie Mungu pamoja na yeye. Saa hii Mungu anataka umtumikie pamoja na yeye. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana. Usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Muda nilipo ulimwengu, muda ulipo saa hii hapa duniani, wewe ni nuru ya ulimwengu. Utakwenda kufanya kazi lini, wapi? Kuna wakati hutafanya kazi, utakuja kuifanya saa ngapi? Haleluya. Kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuyafanya mapenzi ya Mungu, wapendwa wangu, Ni faraja, ni furaha, ni amani, ni fahari pia. Miaka ile ya mwanzo nilipokuja hapa Shinyanga, wakati nikishuhudia mitaani, humu masokoni, sijui wapi, wakati mwingine nilikuwa nafuatiliwa na mimi nikawa najihami, nikihubiri dakika 15 hapa na hama, nachukua kabaisikeli kangu huyo, naenda soko lingine au naenda kijiwe kingine, najua nipate kipindi kile hamna hata simu, naenda najua hapa watakuwa wameshaba, yuko wapi? Yuko mahali fulani, natoroka tena, naondoka, naenda mahali fulani, najua tu. Kuna siku wakaja kunishika, nikawekwa ndani, nasikia raha, nawekwa ndani wapo, lakini ninaitwa ni muhuni, lakini mimi nasikia fahari, namtumikia nani? Mungu, katika vile vita vya kidini vilivyokuwepo, lakini mimi najisikia vizuri. Maisha magumu, kulala na njaa ni kitu cha kawaida, hali ni mbaya, lakini ndani ya moyo wangu nina nguvu za ajabu, nasikia raha mno. Haleluya! Yaani nilikuwa najisikia wala sijuti, kwa sababu niliacha kazi nikamtumikia Mungu. Sijuti, najua hii ndio kazi yenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, wakati bado tuko katika miili yetu hii, hii miili kweli ni adui mbaya. Huu mwili nilionao ni adui mbaya hata kuliko shetani. Lakini mwili huu nilionao ni mtaji mzuri wa kukupeleka mbinguni, au ni chambo kibaya cha kukutumbukiza jehanamu. Huu mwili sasa inategemea utaufanyaje. Hebu angalia pale kwenye Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 5. Anasema kwamba kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya nini, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya nini? Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Hem, tuishie hapo kwanza. Unaona, mwili ni a most dangerous enemy in your spiritual life. Katika maisha yako ya rohoni, mwili ni adui mbaya hata kuliko shetani. Maana shetani utamkemea, toka kwa jina la Yesu. Hata mchawi akija kikanyaga batu, katika jina la Yesu Kristo, utasikia bimbili anaanguka kule. Hata kama kikitokea hivi atayeyuka tu kama jiwe la mvua mbele ya jua. Kimnyoshia kidole lake, hata Lucifer mwenyewe atatoroka tu mbele ya jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo aliye hai, atayeyuka tu. Bwana asifiwe sana. Lakini mwili utayeyuka au utakimbia kwa jina gani? Maana wewe ndio unaishi ndani yake mle. Utakimbia kwa jina gani? Utaukemea kwa vipi? Ndio maana dawa yake ni lazima Roho Mtakatifu awepo. Haitoshi kuwepo ndani yako. Roho Mtakatifu lazima umtii anachokisema, ukubali kuongozwa na huyu aliye ndani yake. Hapo ndipo utaushinda mwili. Si kama mnanielewa. Roho Mtakatifu awepo, si kuwepo tu unanena kwa lugha, lakini umsikilize anakuongozaje. Maana hao wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Anaweza kuwepo ndani yako, lakini wewe ukagoma kuongozwa na Roho Mtakatifu, hutakuwa mwana wa Mungu, ila utakuwa Mkristo, ila sio mwana wa Mungu. Itakuwaje sasa? Dawa ya huu mwili ni Roho Mtakatifu aliye na kibali kwako, Unasikiliza Roho Mtakatifu anakuambiaje? Utamsikilizaje Roho Mtakatifu anavyozungumza neno lake? Maana neno hili limeandikwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Neno hili limeandikwa na Roho Mtakatifu. Hebu soma pale waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa pili, sio wa kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 20, mkijua nini? Waraka wa pili wa Petro kwa watu wote sura ya kwanza mstari wa 20. Mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hasa kama haya yameandikwa na akina Yeremia na akina Isaya na akina Musa na akina Mathayo na akina Paulo na wengine waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukusaidia kuyaelewa kadiri tu wewe mwenyewe utakavyokuwa tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Unajua kuna watu wengi wamejazwa Roho Mtakatifu lakini hawakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wamemiss maongozi ya hekima mazuri ya baraka ya Roho Mtakatifu. Ni kama vile mtu anaweza kuwa na hela nyingi ziko benki lakini hajui hata namna ya kuzitumia. Ana shida lukuki lakini hajui. Kuna mzee mmoja miaka ya nyuma kule nyumbani Singida, alikuwa na ng'ombe nyingi kweli. Anaenda mnadani, anajigamba, anauza, anapata pesa. Akipata pesa anakuja kuzitandika kwenye godoro lake, ziko kwenye godoro. Alafu huko ana pesa, analia kwenye chungu, amekalia vigoda. Sasa hebu wewe niambie faida yake nini? Hela anazo nyingi lakini hazina msaada. Roho Mtakatifu naye lakini hana msaada. Matatizo yako pale pale. Faida yake nini? Roho Mtakatifu anakusemesha fanya hiki na hiki na hiki, huwezi hata kumsikia kwa sababu mwili umekuziba. Wapendwa, ngojeni niwaambie, kuna siku nilisema kwamba Mungu akinisaidia angalau tujulishane tu Mungu huwa anasemaje, ili uweze kusikia sauti ya Roho Mtakatifu anasemaje. Mimi mwaka huu 2026 sitaki upuuzi katika maisha yangu. Sitaki, sitaki, sitaki kabisa upuuzi. Nikisikia Roho Mtakatifu anaambia fanya hivi, nafanya. Kabisa kabisa, sitaki, sitaki upuuzi. Nikiwa Roho Mtakatifu ameniambia hivi, natekeleza chap chap. Sitaki ubishi. Maana unapomkubalia Roho Mtakatifu ndio unakuwa mwana wa Mungu. Ukimkatalia sio mwana wa Mungu. Ila unaye, ila umemkatalia, ila hunaye. Ni kama vile mwanamke aliyeolewa ana mume. Mwanaume akimwambia hataki, yeye anataka mawazo yake yafanyike. Umeolewa hapo. Ila nje tu huyo ni Mrs. fulani. Lakini mume wako hana nafasi yoyote ya kufanya chochote, maana kila siku unampinga, kila wazo unalipinga. You are useless. Na walioambiwa mwanamume ndio kichwa, wewe ndio umefanyika kuwa nini? Hii hapo mmeshanichukia hapo. Potelea mbali hata mnichukie. Lakini wacha niwaambie tu ukweli. Sasa Roho Mtakatifu tumepewa ndiye atakayetuongoza tutie katika kweli yote. Alafu hutaki kumsikiliza, unatarajia nini? Anakaa pembeni, anakuachia kiroho chako kwa sababu wewe ni mwanamke mkorofi au ni kanisa korofi, muumini korofi, unaye Roho Mtakatifu umejaliwa. Wengine bado wanapambana, Mungu Baba naomba unibatize, wa hawana.
Ila wewe ni mimi ni naye, nimeshaanza kunena kwa lugha, oh haleluya, lakini umsikilizi. Sasa faida gani? Wale wasionaye ndio wanatamani, Baba nipe Roho Mtakatifu, nitakapopata nitakutii. Sijui hata kama akimpata tatii, sijui. Lakini kuna wengine wamejaliwa, wamejaa Roho Mtakatifu, lakini wamsikilizi. Roho Mtakatifu naye sio hatoagi talaka, anakuwepo tu, anakaa pembeni, anakuangalia tu. Mwanaume mwenye akili aweze kumpa mke wake talaka, ila tu anajua nina mwanamke mkorofi, wacha nimwangalie tu. Ndio mama, unasemaje? Ah, hiyo hapana, nataka hivi. Haya. Mwambie jirani yako umemwelewa huyu mzee. Ndivyo ilivyo kabisa, nakwambia. Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa, alafu namwacha. Mungu sio mjinga kumleta Roho Mtakatifu. Mungu sio mjinga kusema kwamba kichwa cha mwanamke ni nani? Ni mme wake. Mungu sio mjinga, sio mwenda wazimu. Anajua mekanizmu aliyoweka ndani ya ufahamu wa mtu. Anajua mekanizmu hiyo. Anajua engineering aliyoifanya mle kwenye ubongo wa mwanamke. Katika zile hormones ameweka chemical gani. Na mpaka akasema kwamba kichwa ni mwanamume, na mwanaume kichwa chako ni nani? Ni Kristo. Na Kristo huyo ndiye akasema nitaenda kumwambia Baba awape msaidizi mwingine, ndiye nani? Roho Mtakatifu. Anajua hiyo mechanism yote, ila anafahamu ili mambo yaweze kwenda sawa. Alafu sisi hatuwezi kutekeleza hayo. Usitarajie maendeleo, usitarajie kukua kiroho, ila tarajia kuwa mwenye dini ya kilokole. Na kuwa kwenye dini ya kilokole tu siku hiyo basi, na siku hili parapanda. Na kwa sababu tunaamini wote tuliokoka naenda mbinguni, tuonane paradiso. Tunafikiri labda mtu ameenda wapi? Paradiso. Siku ile ndio itakuwa ya ajabu. Ile purupuru tunaachwa hapa. Au siku kifa, mwenzetu, mbona uko kuku na mimi inakuwaje? Itakuwa bonge ya surprise. Miaka yote tunaimba. Wewe unafikiri kule tulikotoka katika dini zetu tulikuwa tujui kwamba tunaenda mbinguni? Wakati tunashiriki sakramenti takatifu, si ndio? Unanielewa? Tunapewa mkate na kiongozi wetu wa dini, tunapiga magoti. Ilikuwa tunafikiri tunaenda motoni, si tunaenda mbinguni. Baada ya hapo unaenda kwenye kanani kale, unakaabudu kale kasimenti, unatoka unaenda pale, si unajua unaenda mbinguni. Hivi ukweli ni kwamba utaenda mbinguni kwa staili hiyo? Hebu mniambie tu. Kwa na sisi wakati mwingine tunaweza tukajipakaza ujinga fulani hivi kwa sababu tu sisi hatunywi pombe, hatufanyi hivi, tunaenda mbinguni. Hakuna kitu kama hicho. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio nani? Ndio wana wa Mungu. Sasa lazima ujue kwamba Roho Mtakatifu anaongozaje. Alafu lazima ujue mwili huu nilionao ni utumieje kwamba unipe mtaji wa kufika katika ufalme wa mbinguni. Wakorinto wa pili sura ya 5. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 6, tuanzie mstari ule wa 6. Au tuanzie mstari wa 4. Lakini ninaposomaga jamani, ukienda nyumbani chukua Biblia yako anzia soma sura nzima. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa. Kweli katika maskani hii, yani mwili huu, twaugua tukilemewa. Na si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Basi yeye aliyetufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwemo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena Ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kufanya nini? Kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda. Kwa nini? Kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni nini. Kuna posho, kuna ijara, kuna mshahara. Wakati unapokuwepo katika mwili, kuna ijara itakwenda kulipwa. Uliusikiliza mwili ukachelewa, it's upon to you. Uliusikiliza mwili wakati wa kuchangia kitu fulani hukutoa kwa sababu unaona mboga za maharage na dagaa ndio za thamani sana, utalala njaa, it's upon to you, ni juu yako wewe. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuambia toa hiyo hiyo, wala na tena unajua hauna tena, lakini tuko rohoni, muamini Mungu. Roho Mtakatifu anakuongoza utoe, kama yule mjane wa Sarepta. Mjane wa Sarepta alitoa pesa wakati anajua hana. Elia anamwambia nitengenezee mimi kwanza ule mkate mimi nile, alafu ndipo baadaye ujitengenezee wewe na mwanao. Kiakili za kibinadamu utaweza kumwona kwamba Elia anamnyanyasa yule mjane, anamnyang'anya haki. Badala ya yeye kutafuta namna gani amsaidie yule mjane, amebakisha konzi moja tu na kibaba kimoja cha mafuta, alafu ndio anamwambia toa unitengenezee mimi kwanza. Kumbe ukisoma vizuri pale katika ile habari ya Elia na mjane wa Sarepta, Elia anaambiwa na Bwana, nenda Sarepta, nimekwisha ongea, nimekwisha mwambia mjane mmoja wa Sarepta, nenda kwake, huyo atakulisha. Kwa hiyo tayari Roho Mtakatifu alishasema na yule mjane already, alikuwa ameshasema tayari. Bwana asifiwe sana. Alishazungumza naye tayari moyoni mwake. Kwa hiyo Elia alipojitokeza, kumbe ndio huyu mtumishi wa Mungu Elia. Basi baba, nimebakisha tu hii moja, ilikuwa mimi nile na mtoto wangu afu tukafe, kwa sababu umesema, basi wacha nikupikie wewe. Akamtengenezea akala. Alipotazama kwenye kilindo akakuta kuna unga, kwenye chupa kuna mafuta, akatengeneza tena akala. Mwaka mzima ukapita na mwingine tena, akapata uzoefu, akaona ni heri kukaa na mtumishi wa Mungu, maana sitakaa nife njaa. Sasa leo hii tunasemeshwa kwa staili hiyo watu wengi sana katika kila jambo, lakini tunaogopa kwa sababu ya mwili. Sasa hapo ndipo yatakwenda kupimwa. Sasa hapa anasema kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Jamani, muda umeisha, na mimi nataka kuheshimu huo muda. Niishie hapa, ijapokuwa kuna mambo mengine ambayo nilitaka kuzungumza, lakini hii nikupe tu kwamba tamani kufanya kazi pamoja na Mungu katika siku zako za maisha zilizobaki hapa duniani, ambazo sijui ni ngapi, sijui una siku ngapi kabisa, sijui, hata mimi sijui nina siku ngapi, na wewe sijui una siku ngapi, sijui. Lakini kama tuko hai, tuyatoe maisha yetu kwa Bwana. Mimi sasa hivi wapendwa, sijui akili yangu imeshaharibika, lakini nataka nimtumikie Mungu. Kwa kujitoa muhanga, hata nifie kwenye kazi ya Mungu sawa tu. Ndio maana siwezi kuahirisha eti oh, sijui nimezeeka. Unaozeeka ni wenyewe mwili, utakoma tu hivyo hivyo. Kama ni kusafiri nitasafiri, kama ni kutoa nitatoa, kama ni kufanyaje nitafanya tu, whatever the way. Kama ni kuomba nitaomba, kama ni kufunga nitafunga. Mradi tu nikisikia Roho Mtakatifu ananiambia kitu nafanya. Hakuna Kiswahili kingine. Bwana niandae niwe dhabihu takatifu, Iwe mweupe, mkweli na mnyofu, kwa shukrani nitakuwa dhabihu iliyo hai kwako Bwana.